Ati Ruto one term, lazima mjue kuna bei ya majani chai imefinywa mahali, kuna bei ya gandamia imefinywa mahali, kuna bei ya muguka imefinywa mahali. Na kusema tu kweli, vitu zenye Wakikuyu wanatoa si priority kwa Wakenya. Waluhya ndio wanatoa vitu priority kwa Wakenya na Wajaluo. Kitu kama mahindi, Mr. Speaker. Mimi yeru ni nyime jaba, naweza lala njaa, naweza lala bila jaba, Mr. Speaker. Lakini siwezi lala njaa bila kukula ugali, Mr. Speaker. Kikuyu anauza nini? Anauza cabbage. Mr. Speaker, mimi kama Mr. Speaker,
Mr.
Mr.
Sukuma.
Speaker,
Mr. Sukuma.
Mr. Speaker, order, naongelea mwenye anatoa Ruto 2027. Nataka ni waprove mtu yoyote anaweza toa Ruto. Mtu yoyote anaweza toa Ruto 2027. Lakini mimi nataka ni wawarn. Huyu William Samoei huyu anaitwa nani? Anaitwa Reverend William Samoei Ruto Odhiambo. Kama utamtoa, umejua sahi ni kama paka yenye imeshika blanketi. Kutoa lazima ukate mguu ya hiyo paka. Na mimi nataka niwaambie my friend, kama William Samoei Ruto atatoka, my friend, labda William Samoei Ruto Odhiambo achukue. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Mimi sijawahi pigia president kura akapita. Raundi naenda tu kupiga kwa sababu Kikuyu analia. Na mimi najua ile shida yote niko nayo hii Kenya, hata kuongeleza inaongeleza kunia hapa, ni Kikuyu ameniweka hapa mimi. Shida yote niko nayo Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya wote, William Samoei Ruto ndio president until further notice. Na raundi William Samoei Ruto akishakuwa tu president, tunaenda kubadilisha katiba. Au Wakikuyu wenye wanataka kutoa Ruto, sisi tunaenda kupigia William Samoei Ruto juu ya vitu tatu. Kitu ya kwanza, tunaenda kumaliza ukiburi ya Wakikuyu. Ati wanasema ati sisi ndio huwa tunaweka na sisi ndio huwa tunatoa. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, nyinyi ndio mliweka. Kama mko na nguvu toweni tuwatambue. Tuwatambue. Mkitoa William Samoei Ruto, vijana wote wa Kikuyu watakuwa wanatembea na nini kama Mighty King Kong. Hivi. Kwa sababu ruhusa ilishatolewa. Ruhusa ilishatolewa ya kwamba we kama we ni Mkikuyu na umeenda maandamano, upigwe walege. Lakini tukipata Mjaluo na Mluya kwa maandamano, Raila hajasema, we pigwa risasi ya kichwa. Kwa sababu William Samoei Ruto lazima tu aingie. Mr. Speaker, umenipea time kidogo, acha nimalizie na hii ya governor. Mr. Speaker, 1 minute. Mr. Speaker, hapa Nairobi tumejaribu na wanaume na hii uongozi ya wanaume imetushinda Mr. Speaker. Tumejaribu na Sakaja. Sakaja akatuwekea hii chakula ya watoto ya shilingi 5, mtoto anapewa dengu. Mtoto akirudi kwa nyumba, mtoto anahara kama nguruwe. Na ndiyo kwa maana Mr. Speaker, na Sakaja, Mr. Speaker, Sakaja anapewa watoto wetu dengu, na mimi sijawahi ona Sakaja akisimama na familia yake Mr. Speaker. Yeye hana familia na watoto wetu wanapewa dengu tupu, dengu sahani mzima, ile ndoo ya ile beseni ya kunawa. Mtoto mdogo wa class 1 anakula dengu ikijaa. Mr. Speaker. Na ndio kwa maana tumesema hapa Nairobi ni kama boma. Unajua mimi natoka Nyanza lakini naishi Nairobi. Nairobi ni kama boma yetu, na boma ikilindwa vizuri huwa inalindwa na mtu anaitwa mama. Hata huko nyumbani ukienda upate boma ingine mtoto anatumwa maziwa, andienda kwa Babu Odhiambo ama enda kwa Nyaugenya. Mr. Speaker, ukifanya research utapata ile boma yenye inaitwa kwa Nyaugenya iko na maendeleo kuliko hii boma ya Omondi. Kwa sababu gani? Kwa sababu boma ya Nyaugenya, Nyaugenya ndiye ame take over. Boma zote zenye wanawake wame take over huwa inaendelea. Na ndio kwa maana kuja kuambia hivi Mr. Speaker, hapa Nairobi inataka mtu ambaye amefanya biashara, mtu mwenye anajua mambo ya economy. Na huyu mtu mimi nimeangalia hapa wote. My friend Mr. Speaker, nataka nikuambie, mkitaka mtu ambaye anaweza wasaidia hapa Nairobi, mimi naweza waambia mchague Agnes Kagure, Mr. Speaker. Kwa sababu huyo ndio mama mwenye tumeona anasaidia watu. Huyo ndio mama mwenye tumeona anasaidia watu. Hata hapa kwa bunge Mr. Speaker, huyo mama amesaidia football fraternity hapa kwa bunge. Na hii Sunday nataka niwafikishie report hao wenye wako hapa. Hii Sunday Agnes Kagure ako hapa. Makofi kwa hiyo. Agnes Kagure anawaletea majani hapa na anakuja kuambia ajenda yake ya 2027 na anakuja pia kupea wale watoto wa mpira.
Nini anakuja kuwapea zawadi. Mume accept Agnes Kagure. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Nairobi, Mr. Speaker, kwa sababu sina time, wacha niwachie hapo, lakini Nairobi itakuwa safe sana ikiwa kwa mkono ya Agnes Kagure. Hata naweza lala niwache TV yangu nje, kwa sababu najua hakuna mwenye anaweza iba. Lakini kama ni hao wanaume wenye wana mabibi hao, Mr. Speaker, ati madipple man, watu wa kupea watoto wetu dengu, watoto wetu wanaharahara ovyo ovyo. Mr. Speaker, mimi wacha nisimame na Agnes Kagure.
Haya, haya, Kim, Korea, Evans, songa songa.
Kim. Watu wa State House wote.
Mungoje.
Watu wa State House wote. Kim.
Si watu watatu ndio wameongea. Hao ni watu wanne. Alafu unajua, honorable members, lazima tuelewane. Kama utakuja hapa kuniambia chenye nina
22 itakuwa kama election ya 202. Na watu hawakujua kwa nini anamaanisha hivyo. Saizi leo ukiangalia kuna that alliance yenye inatengenezwa ya kina Sifuna. Mr. Speaker, wacha nikuambie 90% ya Wakenya hawataki William Ruto.
Na ulikuwa State House.
Kitu yenye iko Mheshimiwa Speaker, hawa watu juu hawataki William Ruto. Hii group ya kina Sifuna na Babu Owino washajua hivyo. Sasa hao wameenda kujipanga. Ndio hii alliance ya kwanza ikitangaza presidential candidate wao, hao watakuja na njia ya kubargain waingie kuongoza force ya hiyo force. Kama venye tu ilifanyika 202. 202 akina Raila walibaki KANU, lakini wakati wa kutoka walinyamaza. Kibaki alipotangazwa au wakajitokeza wakaenda kujoin na kambi ya kina Kibaki. Hata hii akina Sifuna hivyo ndio wanaenda kufanya dakika ya mwisho. Nimalizie na hiyo kwa sababu ya muda ya haraka, nimalizie nayo niende kwa gavana. Mr. Speaker, nimesikia mkitaja mambo ya kiti ya gavana ya Nairobi. Gavana ya Nairobi sio watu wanne wenye mnadhania. Kufikia saa hizi wametangaza watu sita. Watu sita, mtu wa kwanza ni Johnson Sakaja. Mtu wa pili ni Babu Owino. Mtu wa tatu ni Agnes Kagure. Mtu wa nne ni James Gakuya. Mtu wa tano ni Nyakera. Na mtu mwingine wa sita ni cousin ya Uhuru anaitwa Dennis Waweru. Sasa Mr. Speaker, kwa hao watu nimekuhesabia wote ni watu sita. Hao watu umejua kitu moja, watu wanne ni Wakikuyu.
Oi.
Hiyo ni kitu ya kwanza nikuambie yenye ujui. Ndio ujue interest ya governor ya Nairobi watu wagani wako nayo. Watu wanne ni Wakikuyu, watu wawili sio Wakikuyu. Tunaanzia hapo. Pili, nirudi nikuambie ndio ujue hii mambo ya governor wa Nairobi. Kwa watu wanne wenye nimekuambia, watu wanne wamewahi anguka kura, watu wawili hawajawahi anguka kura. Ukianza na Babu Owino alianguka huko Westland, akaanguka kura. Ukienda kwa Irungu Nyakera alianguka Murang'a. Ukienda kwa Agnes Kagure alianguka hapa Nairobi. Ukienda kwa Dennis Waweru alianguka hapa Nairobi. Mheshimiwa Spika, wale watu wanabaki ni wawili ndio wajawahi anguka kura.
Hakupea Ken hata taa.
Hao watu wawili wenye wajawahi anguka kura wako na vitu zinafanana, similar zote zinafanana. Wote wamewahi nominatiwa na chama zao. Mmoja amewahi nominatiwa na Uhuru Kenyatta akakuwa mbunge. Mwingine amewahi nominatiwa na Mwai Kibaki akakuwa kansela Nairobi. Sasa tofauti ni ya inaanzia hapo. Tofauti ni ya nani anajua Nairobi shinda mwingine, kuanzia hapo. Kitu ya kwanza nimerudia tu hapa, Mheshimiwa Spika, Kagure amejaribu na akaanguka. Kwa hivyo kuna uwezekano ajaribu na aanguke. Mheshimiwa Spika, hao watu wawili nakuambia kuhusu, hao watu wawili nakuambia kuwahusu, hawajawahi anguka kura. Na wakitoka kwa kura hawarudi chini, wanaendaga wakienda. Nikupe mfano, Johnson Sakaja aliposimama kura Aliponominatiwa alitoka kukuwa nominated akasimama one term nominated akasimama senator. Kutoka kukuwa senator akakuja kuwa governor. Na kuna uwezekano kurudia kwake ni ngumu. James Gakuya alitoka kutoka kuwa kansela na ile kambi yenye alikuwa kansela, Mheshimiwa Spika, ile tamu yenye alikuwa kansela imeproduce magavana wanne Nairobi hii. Kwa hiyo kambi, kwa hiyo assembly ya county ya Nairobi hiyo wakati imeproduce magavana wanne. Imeproduce mtu wa kwanza alikuwa kansela anaitwa Simba Arati, leo ni governor. Nimalizie tu. Mtu mwingine anaitwa Guyo, leo ni governor. Ferdinand Waititu mwenye yuko jela alikuwa governor. Hata huyu Gakuya kuna possibility akuwe governor. Sasa siku anataka kuweka campaign, Mheshimiwa Spika, naiweka kwa urahisi. Mheshimiwa Spika, contest ya governor ya Nairobi iko na watu wawili, haiko na hao tunataja, iko na kambi mbili, iko na wale watu wako national. Watu wako national, kuna kambi moja itakuwa na Raila Odinga na William Ruto, na wale wengine watakuwa kambi moja ya juu itakuwa na Rigathi Gachagua, itakuwa na Kalonzo Musyoka na itakuwa na Matiang'i na itakuwa na Natembeya. Sasa wewe jiulize, ni kambi gani kati ya hizo kambi mbili Nairobi kudeliver kiti ya governor? Ni hayo tu.
That is good bwana. He is very analytical bwana. Makofi kidogo. Yes. Hiyo ni